Roho mbaya sana. Kila mabalaa mnatutupia sisi, kila mabalaa mnatutupia sisi. Mmefurahi sasa? Mmefurahi? Haya, Cholo kashafungwa sasa. Tafuteni mabalaa mengine mturushie.
Ndio tulikuwa nataka. Haya, acha tukute sasa.
Njooni jamani, vichwa vyetu hivi hapa, njooni mtukate vichwa, maana ndio mtafurahi. Mnatuchukia. Njooni mtukate vichwa sasa.
Basi dada zangu jamani.
Ah.
Jamani basi.
Mimi nimewaambia Kobisi, nimewakataza sana lakini hawanisikii.
Mwenzenu hapa hata hamu ya kuingia ndani sina. Ndugu yangu yote hapa imejaa ganzi jamani. Yaani kama nimezika mtoto.
Kobisi, mimi nakuelewa, nakuelewa sana kakaangu.
Hawatupendi. Umtaa hawatupendi. Hey.
Haki ya Mungu. Huu mtihani.
Jamani, sasa mnyamaze.
Wana roho mbaya bwana, watu wa mtaa huo, umeelewa? Roho zinawauma sana. Yaani kusimamisha magari hapa Chiko anaposimamisha magari, roho zinawauma kweli kweli. Kila mabaya anatuombea sisi. Hawatupendi, mimi nasema hawatupendi. Vile viroba vya sukari, unga unapita hapa. Roho inawauma kama nini? Ndio vimetuponza hivyo.
Sasa mmefurahi, si ndio? Mlikuwa mtaki yetu yaendelee. Jamani, roho mbaya ugonjwa, tuna maisha gani sisi? Eh? Maisha yetu yenyewe haya haya, lakini bado roho zinawakereketa. Wachawi wakubwa nyinyi.
Haya, hali hiyo tunapaka mafuta ya kula. Tungekuwa tunapaka malosheni, je, ingekuwaje? Ingekuwaje?
Jamani, twendeni ndani,
Baba we.
twendeni ndani.
Baba yangu kapelekwa gerezani Cholo. Na Solo kapelekwa gerezani. Baba we.
Ndio hivyo shangazi.
Maskini mwanangu.
Chiku, nimemwangamiza Cholo.
Ndio ananiambia hapa Bilai,
Nimempoteza mwanangu. Nimeshuhudia kigongo nyundo 5 mahakamani leo. Yaani sijui kama Cholo anaweza kuvumilia hata usiku mmoja gerezani. Sijui.
nilikuonya mara zote tuzibe ufa kabla tujagharamika kujenga ukuta, maana huo ni gharama zaidi.
Nakili nilichelewa.
Mama, twende ndani.
Pole kakaangu.
Mama.
Mashavu mke wangu. Twende tukalale hapo. Mbona uko unalia?
Siwezi kulala na wala sina usingizi.
Alafu hujaniambia nini kilichojiri huko kwenye hiyo kesi yenu?
Awazi, Cholo amehukumiwa miaka 5.
Nini? Mashavu, acha kunitania ujue.
Amekutwa na hatia ya kuua pasipo kukusudia.
Aisee. Pole sana mke wangu.
Sidhani kama naweza nikapoa. Cholo ndo kaka pekee nilimfahamu maisha yangu yote. Unajua tulilelewa na bibi na babu, huku wazazi wetu wakiwa kando, wakiona wamemaliza zoezi la kutuleta duniani na kuwakabidhi wazazi wao jukumu la kutulea. Tumeishi kwa kushikamana, japo fujo imeonekana kama ndo lugha yetu.
We Cholo bwana. Kikombe cha babu cha kunywa maji ya kunywa.
We vipi?
Kisiona kama ndio nakiosha hapa.
Unaona nikataza mimi kutumia kikombe? Babu yako mwenyewe hawezi kunikataza, we nani? We mpumbavu nini we? Unaona nikataza mimi sichukue kikombe, we kama nani?
Cholo.
Wewe chizi nini?
Kwa hiyo unajifanya wewe umemkata kisirani, si ndio? Hey, subutu, subutu yako uone.
Endelea kunizoea.
Endelee nini?
Cholo, uone kama mimi na deki hapa?
Nini? Kwa deki gani unaipiga hapa?
Cholo, nenda kavue viatu vyako. Tutagombana sasa hivi. Toka bwana. Ah.
Ushaanza kunizoea eh? Na kutimba sasa hivi.
Jaribu uone.
Usinizoee.
Jaribu uone, toka.
Cholo upoje wewe?
Cholo.
Mwangalie, afu Cholo. Cholo, kwa mwache mwenzako huko. Mwangalie.
Bamiza.
Angalie.
Cholo, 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 Kakobisi.
Angalie, hauna deki.
Kakobisi.
Upoje mwangalie.
Kakobisi.
Mwangalie.
Kakobisi, mtoto wako Kakobisi. Hivyo unajikuta nani lakini hebu mtoeni humu ndani.
Wewe, hebu toka.
Hey, Cholo.
Subiri.
Cholo.
Subiri. Subiri. Ndugu zako wananichangia.
Nakuelewa sana mke wangu. Lakini una haja ya kuongea sana, maana utakufuru tu. Hiyo yote ni kadari ya Mwenyezi Mungu, ndo ameshaamua. Hakuna kupingua.
Zipo nyakati ambazo alizonifaa nazo nilitamani kuzilipa. Cholo, nakuahidi kwa hicho ulichokifanya leo, nakuahidi imekuwa kama deni, nitakulipa Cholo.
Lipa kwa Sumaia. Lipa kwa mwanao Mashavu. Anakutegemea. Au na yeye unataka aje kuwa kama sisi?
Hapana.
Mimi sikufanya vile ili unilipe. Na kuzuia ndoa sio kumfanya mtu anipende au anikubali.
Labda nifanye kwa ajili ya udugu wetu.
Labda ufanye kwa ajili ya mambo yenu binafsi. Tafadhali Mashavu, naomba usijiingize dosari kwa mara nyingine. Ilikuwa hivyo hivyo mwanzo kwa Aunti Chiku na shangazi Siwa akapata kilema cha maisha.
Lakini uso uchawi wala ushirikina. Mimi nimekuja na njia mbadala ya kuiba gauni lake la harusi.
Hiyo inaitwa hasadi Mashavu. Na hasadi huenda na kurudi. Wewe ni mwanamke mdogo sana. Hebu liache hili lipite kwanza.
Mke wangu, acha kulia basi. Maana utaacha na mimi nijisikie vibaya mke wangu. Please nakuomba. Twende tukalale.
Awazi, nimepoteza kaka pekee nilikuwa nikimfahamu usichana wangu wote. Nimepoteza kaka Awazi.
Mashavu. Sikiza mpenzi wangu. Nisikize basi. Naomba nisikize basi mke wangu. Hata ukilia haitosaidia kitu. Kikubwa ni kumwombea tu Mungu. Ila punguziwe adhabu. Alafu atoke, aendelee na maisha yake kila siku mke wangu. Acha kulia. Sawa? Basi mwisho.